Na mtazamaji wa Bona TV, leo kwenye tukio muhimu kabisa la maisha ya mwanadamu kutoka nyumbani kwa kina Nandy maeneo ya Mlandizi. Bona Exclusive tuko na baba mzazi wa Nandy, ama kama kwa jina la nyumbani anavyofahamika Fau ama Faustina. Tuko na mzee wangu hapa. Shikamoo.
Marhaba.
Za kazi.
Salama salama.
Labda kwa ufupi ungetuelezea furaha yako siku hii ya leo ambapo binti wako anaelekea kuingia katika moja kati ya kitu muhimu sana kwa mwanadamu.
Ni kweli leo nina furaha sana kwa sababu mtoto ametuletea kile ambacho kinastahili katika maisha ya mwanadamu. Kitendo cha kuleta mchumba nyumbani ni kitendo cha heshima, ni kitendo ambacho kwa kweli kama mzazi nimefurahi sana, kwa sababu mtoto kanipa heshima, kafanya mambo mengi, lakini amevumilia. Leo amediriki kuniletea mchumba na kweli amefika, na kweli tumefuata taratibu zote za kuhusu uchumba wao. Leo hii nimepokea mahari kutoka kwa Bwana Nenga. Kwa hiyo tunasubiri ambacho kitakachofuata siku ya kufunga ndoa, ambayo ndio hicho ambacho tunasubiri kwa sasa hivi.
Sawa, labda Nandy ni binti yako wangapi?
Ni binti yangu wa pili,
Kwenye watoto wangapi ambao umezaa?
wa tatu, ambaye wa kwanza ameshaolewa, wa pili ndio Nandy, wa tatu ndio ambaye yuko chuo kikuu cha Mzumbe. Anasomea degree, yuko degree.
Labda kipindi kile Nandy kabla hata hajakuwa mkubwa, yani ukimuelezea Nandy alikuwa ni mtoto wa aina gani?
Nandy kwa kweli alianza kuonyesha picha toka akiwa mdogo, kwa sababu ni mtoto ambaye alikuwa ni mtoto wa tuseme ni kwamba alikuwa anaonyesha dalili zote za kwamba atakuja kuwa ni mtoto ambaye atakuwa tofauti, atakuwa ni mtoto ambaye ana kipaji kutokana na maisha yake aliyokuwa akiishi. Na kwa kifupi ni kwamba mimi familia yangu ni watu wanapenda muziki sana, ni watu wa muziki. Mimi especially mimi mwenyewe baba nilikuwa DJ wakati nasoma, lakini maisha yalikuwa ni DJ. Na mimi shughuli zangu nyingi ni za muziki. Mimi ni mtu ambaye nashughulika na muziki. Kwa hiyo muziki naujua kwa kweli.
Kwa mara ya kwanza Nandy anakuja kukwambia baba, nataka kuingia kwenye muziki. Ilikuwaje hii na siku hiyo ilikuwa vipi? Hebu tupe picha ilikuwaje?
Picha ya Nandy kuhusu muziki haikuwa ya tabu sana, kwa sababu mimi babake ni muelewa. Baba ni muelewa kwa kweli, kwa sababu nilikuwa naona mimi ninapenda sana mtoto afuate kile ambacho anakipenda yeye, kwa sababu alishaonyesha kwamba ana mapenzi na muziki. Kwa hiyo haikuwa ngumu, ingawaje sikuwa kabisa ile direct kwamba nataka awe mwanamuziki, kwa sababu kwa sisi wazee tunaelewa kwamba muziki ni vitu ambavyo vinaonekana ni vitu vya kihuni. Kwa hiyo sikutaka kujiingiza sana, lakini alivyoonyesha juhudi yake ikabidi nianze kumsupport. Yeah.
Nandy ameimba nyimbo nyingi sana na zimefanya vizuri ndani na nje ya Tanzania. Labda baba, wimbo wa Nandy upi ambao wewe unakukosha kabisa sana?
Nyimbo za Nandy zote mimi nazipenda sana, zote amejitahidi kuimba vizuri. Lakini hasa hasa nyimbo ambayo mimi naipenda ni One Day ambayo nimeshiriki na mimi mwenyewe. Nimo kwenye nyimbo ya One Day mimi nilishiriki baada ya kuniconvince sana. Niligoma, lakini aliniomba sana. Kuna mtu aliyeko section hiyo ambayo siku hiyo ambayo anatakiwa akashuti akawa hayupo. Kwa hiyo ikabidi mimi niingie kwenye hiyo. Lakini kwa kweli One Day naipenda sana. Ndio nyimbo ambayo naipenda.
Kwa siku ya kwanza Nandy anakuja kukuambia baba, kuna mtu anakuja nyumbani kuja kuomba ama kuja kuungana udugu na sisi. Hii ilikuwaje na nani alikupa labda hizi taarifa?
Hizi taarifa nilipata kutoka kwa mama yake. Aliniambia kwamba Nandy kuna watu wanakuja kwa ajili ya kuja kuleta barua ya uchumba. Kwa sababu Bwana Nenga namfahamu siku nyingi kwamba ni rafiki yake. Lakini nilikuwa sijui kama ni yeye. Lakini baada ya kuniambia kwamba, nikamuuliza ni nani, akaniambia ni Billnass. Kwa hiyo sikuwa na shaka, kwa sababu hata hivyo imekuwa ni vizuri kwa sababu ni watu ambao wanafahamiana muda mrefu. Nafikiri labda maisha yao Yanaweza akawa mazuri kwa sababu ni watu wamekaa muda mrefu kwenye urafiki. Yes.
Sawa. Baba, leo pia tumepokea mahari, tumefurahi, tumeona pia wamevalishana pete ya uchumba rasmi. Lakini pia before ya leo tuliwahi kuona Nandy aliwahi kuvalishwa pete na baadhi ya watu wakasema kwamba ile familia hawakukubaliana nayo, lakini pia ukweli hatukujua upi. Je, vipi kuhusiana na ile pete ya mwanzo?
Ile kwa kweli ile haikuwa sisi tulikuwa tuifahamu. Ile pete ambayo walivalishana kule si wapi. Ile ni kwa kweli ni sisi wenyewe tulimpigia Nandy simu na kumuuliza hicho kitendo anachokifanya sio kitendo kizuri. Sababu unafanya kitendo ambacho jumuiya ya watu wanaona, sasa sisi tutapata maswali ambayo tutashindwa kujibu. Lakini wao nafikiri walikuwa wana jambo lao. Wakaona labda waiweke hiyo, lakini tukamwambia mlivyoiweka nyie sio sawa, sababu hichi kitu mlichokiweka kina masharti yake, kina vitu ufuatiliaji wake. Yaani kuna namna ambayo inatakiwa, sababu huwezi kumvalisha mtu pete mzazi wake hajui. Ni kweli, kwa sababu kwa kweli niligomba. Nilimwambia kitendo hicho mimi sikupendi. Nikamwambia watu wengi walinipigia simu kutaka kujua, lakini nikamwambia mimi sina cha kuongea kwa sababu nimeshaongea na Nandy, nimemaliza. Kwa hiyo kitendo kile hakikuwa kizuri, na ndugu akawa wanapiga simu kuuliza mbona mnafanya sherehe kimya kimya, watoto wanavalishana pete kimya kimya. Tukamwambia kwa kweli sisi hicho kitendo hatukifahamu. Labda wenyewe wameamua tu kufanya, lakini sisi hatukuwa tunakifahamu.
Pia kuna maneno mitandaoni alikuwa anaongeleka akisema kwamba familia yake na Nandy labda haimtaki Billnass, na lakini pia hapa baba ulisema kwamba wewe unapenda furaha ya mtoto na humchagulii mtu. Labda tuwaweke sawa wale ambao walikuwa na fikra kama hizo za kusema kwamba Billnass hatakiwi kwenye familia ya Nandy.
Watu walikuwa wanawaza vibaya kwamba sisi hatumtaki Billnass. No, haikuwa hivyo. Kwa sababu labda sijui niseme kwa ufupi kwamba unajua unapokuwa na rafiki ambayo kila mara tunapokuwa tunamuona Nandy
Nimemaliza mama.
tunamuona yuko na Billnass. Kwa hiyo sisi tukawa ni wakali kutaka kujua kwamba hichi kitendo anachokifanya sio kizuri, kwa sababu sisi ni wazazi wake, tunamuona yuko na Billnass na wakati yule sio mchumba wake wala sio nani. Kwa hiyo tulikuwa tunapiga kelele ili kufanya yale ambayo yanafanyika sasa hivi yafanyike. Yes.
Labda kwa tukimalizia harusi rasmi labda ni mwezi wa ngapi au mwaka gani?
Tarehe rasmi ni mwezi wa 6. Kwa sababu hao wametuambia send off yao ni tarehe 25. Kwa ina maana sisi ndio tutafanya tarehe 23.
Wa 6.
Mwezi wa 6.
Hapa hapa nyumbani ama wapi?
Yes.
Asante sana baba. Lolote la kumalizia kumwambia Nandy na mume wake mtarajiwa?
Nawaombea tu mafanikio mema kwa ile walilolianzisha liweze kupata baraka za Mwenyezi Mungu, liweze kuisha kwa usalama.
Sawa. Baba, tunaomba na mama naye atoe baraka na neno kwa Nandy leo siku yake.